Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na hii bwana ni kwamba hii ni kufuatia issue ambayo tumeizungumzia leo mapema kabisa asubuhi kuhusiana na issue ambayo imetokea kati ya kuhusiana na Harmonize kwamba ana mpango wa kurudi. Ni kwamba ameamua arudi Tanzania kwa sababu inasemekana kwamba mnamo tarehe 23 mwezi huu hapa ana show kule Arusha. So Harmonize bwana aliwa update mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba yupo njiani kurudi. Harmonize aliupdate watu kwamba yuko njiani kurudi, na sababu ambayo alisema kwamba kitu ambacho kimemfanya yeye arudi ni kwamba amepata simu kutoka kwa rais. Sasa hatujajua ni rais wa nchi au ni rais gani, lakini aliandika kwamba when ameposti video akiwa yuko airport kwa ajili ya kufanikisha mambo ya visa na vitu vingine kama hivyo, na pia vile vile alikuwa ameshika kadi, alikuwa bwana ameshika kadi kama vile ametoka kupima zile processes za visa na pia vile vile issues hapa na pale, pia vile vile kwa ajili ya kupima Rona kabla hujasafiri. Siku hizi bwana, huo ndo utaratibu uliopo kila airport. So amefanya hivyo pia Harmonize Konde Boy. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Harmonize bwana aliposti video katika Insta story yake, alafu akaandika kwamba when my president call me I have to pull up one time Arusha, see you. Ameandika hivyo kwamba yuko katika hizo processes za kurudi Tanzania kutokana na kwamba amepata simu kutoka kwa rais. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba ameamua baada ya issue nyingi sana ambazo zimetokea huko Marekani, amefanya vitu vingi. Sasa ghafla tu ameamua arudi, na sababu ya kurudi ilikuwa ndo hiyo hapo. Sasa kitu ambacho kimehappen hapa bwana ni kwamba baada ya Harmonize kutangaza kwamba anarudi Tanzania, sasa huyu hapa si mwingine bali ni BABALEVO. Tunafahamu kwamba BABALEVO bwana ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye anampinga sana Harmonize katika kila kitu ambacho Harmonize anakifanya. BABALEVO huwaga ndiye mstari wa mbele kumkandia. Yani BABALEVO huwaga ndo mtu ambaye anamkandia zaidi Harmonize kwa kila kitu ambacho anakifanya. So this time around bwana ni kwamba BABALEVO tena amekuja hapa kama kawaida na amefunguka mengine tena, ametoa sababu yake. Yani ametoa sababu ambayo yeye mwenyewe anadai kwamba ndio hiyo sababu ambayo imemfanya Harmonize arudi Tanzania ghafla. Bwana. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa kwa mujibu hapa BABALEVO bwana ameandika, kwanza kabisa alianza kuandika kwamba kuna kitu ambacho aliandika, ameweka posti mbili, yani kama caption hivi za maneno, amezipiga screenshot and then akaposti. Ameandika kwamba baada ya kushindwa kupanda jukwaani Jumamosi Dallas Marekani, hatimaye promota amemfungashia vilago Kalingande arudi Bongo. Hicho ndo kitu ambacho ameandika Harmonize, sorry, ameandika BABALEVO, ameandika kwamba baada ya kushindwa kupanda jukwaani Jumamosi Dallas Marekani, hatimaye promota amemfungashia vilago Kalingande arudi Bongo. So baada ya hapo sasa akapost tena, akaweka posti nyingine. Maana hiyo post baada ya kuiweka BABALEVO chini akaweka caption inayosomeka kwamba soon mtaona hapa, ila afadhali bana, kaichafua sana nchi. Baada ya hapo akaposti tena, akaweka posti nyingine ambayo inasomeka kwamba walionibishia kwamba Kalingande hajafungashiwa vilago waje waniombe radhi. Promota kapata hasara ya dola 37,000 ambayo ni sawasawa na milioni 86 za Kitanzania. Hayo ni maneno ya BABALEVO, amedai kwamba Harmonize amemtia hasara promota, hajapanda jukwaani Jumamosi kule Dallas Marekani, kwa hiyo ameamua amfungashie arudi. Lakini mwenyewe Harmonize aliposti asubuhi akadai kwamba sababu ya yeye kurudi ni kwamba amepigiwa simu na rais one time, kwa hiyo anatakiwa arudi na vitu vingine kama hivyo. Sasa BABALEVO hakuishia hapo, akaweka caption chini akasema kwamba tegemeeni mabegi airport, kumbukumbu tunazo. Asizuge, tunakumbuka alisema kwamba anaenda kurudia show ya Arizona kwa sababu show ya kwanza ilibuma kutokana na mashabiki kuwekewa vikwazo vya kuingia ukumbini, ila promoter akasema hapana, we rudi tu.
So hayo ni maneno ya BABALEVO kama tunavyomfahamu. Hayo ndo vitu ambavyo BABALEVO mwenyewe ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya hapo bwana, hakuishia hapo kejeli zake, BABALEVO akaendelea tena kuweka tena posti nyingine ya Rick Ross akiwa Rick Ross kama vile anavuta mimoshi fulani, unajua tena anavuta labda sigara au ni cigar zile kubwa au vitu vingine kama hivyo. Akaandika kwamba eti kuna rais ameniita, mwambieni nakuja. Yeah, hiyo pia ni posti mojawapo ya mtu mzima BABALEVO ameweka hiyo posti kama vile anamkejeli Harmonize kwamba kuna rais amemuita, mwambie ninakuja. So ameandika hivyo bwana, afu chini hapa akaandika kwamba, akaweka pale hashtag Kalingande na bange zake. So hivyo ndio vitu ambavyo BABALEVO bwana amekuwa anaviweka. Hii ni posti takriban kama posti ya 5 hivi ameweka. Kuna posti nyingi nyingi sana kaziweka pamoja, lakini lengo ni lile lile tu, ili mradi tu kuwachefua mashabiki wa Harmonize Konde Boy kwa namna moja au nyingine, au kumpinga Harmonize Konde Boy kutokana na hivi vitu. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba watu wengi sana tulidhania kwamba BABALEVO ataacha hizi habari kwa sababu Harmonize alishawachana kwamba yeye analipwa na Diamond kwa ajili ya kumtukana yeye Harmonize, yani Diamond anamlipa BABALEVO kwa ajili ya kumtukana Harmonize. So tukadhania labda kwa namna moja au nyingine BABALEVO ataacha, lakini tunaona mambo yanaendelea vile vile. Sasa Harmonize tunamfahamu bwana, uwaga akiletewa hizi habari uwaga hamkawizi mtu, uwaga on time. Harmonize bwana uwaga on time bwana, uwaga anajibu, na kama hatojibu sasa hivi basi it's just a matter of time, Harmonize atadondosha dongo anytime soon. So tunasikilizia Harmonize atajibu nini, lakini sana sana huwaga tunamuonaga Harmonize huwaga ajishughulishe sana kuwajibu watu kama hawa kina BABALEVO, lakini huwaga anawajibu kwa vitendo. Ila Diamond akianza kumchokonoa ndio huwaga anamjibu pale pale kwa maneno on the spot. So tunasikilizia kwamba je, Harmonize akirudi Bongo nini atafanya? Tunasikilizia kwa sababu tunajua kwamba Harmonize huwaga haangushi mashabiki wake. Kwa mara nyingi sana huwaga anarudi na anafanya vitu kama ipasavyo yani. So tunasikilizia nini kitakuja ku happen, lakini watu wengi sana bwana, ni kiukweli ni kwamba wamekuwa kama kawaida ukisoma comment pale ambazo wamezipata BABALEVO baada ya hizi posti ambazo wameziweka, ni balaa tupu. Yani watu wamempa madongo, matusi ya nguoni, yani sio poa. Watu mashabiki wa Harmonize bwana hawajamwacha salama kabisa BABALEVO kwa hizi kashfa ambazo amezitoa kwa Konde Boy, Harmonize na CEO wa Konde Music Worldwide, Konde Gang. So ndio hicho kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile kesho bwana nitakuletea pia update inshallah. Kesho bwana nitakuletea update kuhusiana na BABALEVO. Inasemekana kwamba kuna wasanii amewadhulumu ambao wametokea Kigoma, kawadhulumu pesa nyingi sana akidai kwamba nilishawahi kuigusia juu juu, lakini tumepata detail nyingine za muhimu zaidi kuhusiana na hiyo kesi ambayo inamwandama BABALEVO kwa kuwadhulumu wasanii kwa kudai kwamba yeye atawaunganishia kolabo na Zuchu. Sasa tumeshangaa kwamba BABALEVO toka lini akawa meneja wa Zuchu mpaka aunganishe wasanii wengine na Zuchu wafanye kolabo. So ukiwa kama mdau, weka maoni kwa hili ambalo tumelizungumzia leo, vitu ambavyo ameposti BABALEVO kuhusiana na Harmonize kurudi Tanzania. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.